Trans Nzoia, Trans Nzoia guys, mambo imechemuka eh? Kwanza mimi naitwa Papa Collins eh. Na hii ni Akaliba TV. Trans Nzoia mambo imechemuka guys. Mambo imechemuka. Kwanza nataka nishukuru wote ambao mnafuatilia Akaliba TV, Akaliba Radio hapa Kiminini 94.0. Lakini leo niko hapa kwa sababu ya watu wanaitwa mabloggers. He, mumepata mshahara. Watu Trans Nzoia sasa ndio turn yenu. Mmepata mshahara, turn yenu ya mshahara imefika. Guys, si mnalimana na ma-CEC wa county. Yeah. Mimi yangu jicho tu. Wana Akaliba ni jicho. Sisi si mabloggers, sisi ni media house bwana. So naona bana Trans Nzoia kimechemuka, ndio zamu ya Trans Nzoia. Ma-CEC hawana nafasi. Lakini siku hizi bana, huenda wanasiasa basi huenda siku hizi ni wazuri. Kai! Enzi zile ilikuwa ukitaja CEC venye mabloggers wa Trans Nzoia wanataja ma-CEC kwa mitandao. Haya, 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 hawangelala kwa nyumba, wangetafuta mahali pa kujificha. Lakini Trans Nzoia bana, saizi ndio mambo imechemka. Mabloggers wa Trans Nzoia, wa Kapomboi, wa Kwanza, wa Senda Kwanza, wana Manjalala, wa Kiminini, Trans Nzoia, wa Italuku. Wai, mmeamua kujichagulia viongozi mapema bila kuambiwa. Trans Nzoia, Trans Nzoia, Trans Nzoia bloggers. Eh? Mnaanza kutusi ma-CEC kiende kiende, kaende kaende. Unasema kwamba kufa punda, bora mzigo ufike. Bora mzigo ufike. Endelea kukimbishana, sisi tuko hapa tunangojea. Tunangojea mwisho wa dahari, tunangojea mwisho wa safari. Mabloggers wa Trans Nzoia, congratulations. Congratulations, continue. Continue pushing. But what I can just advise you guys, stop being blogger wakati unajua kwamba this is wrong, this is right. Being a blogger is good, ndio maybe wengine wanapatia kipato. Lakini mwisho wa siku kukuwa blogger haikusaidii chochote maana kwa mfano mwenye uko unafanyia ublogger ukitusi yule mwingine akianguka kura. Cha msingi ni enda chukua kura ya kwako, kata kura ya kwako, kaa na kura ya kwako. Wakati wa kupiga kura ukifika, wewe enda uka vote the leader you want, eh? Ama ushawishi wale watu watakubali kukuback wa vote the leaders they want. Na hao wengine wenye mwapendi wachana na wao. Lakini mabloga wa Trans Nzoia wamechemuka. Hey, wanatafuta ma viewers na likes kwa mitandao jamani, jamani. Thank you guys for supporting Akaliba TV, au sio? Na Akaliba Radio hapa Kiminini imeshika 94.0 FM. Watu wa Kiminini najua kwamba wanapata burudani, wanapata matangazo na pia kaunti ya Trans Nzoia mko ndani. Wanakwetu wanaita Papa Collins. Watu mabloggers wa Trans Nzoia, cool down bro, cool down. Hata uko na mafollowers sijui 90, uko na mafollowers 20, lakini ile kukimbizana ma-CEC wa county venye mnakimbizana, wewe wewe wewe, wacha tu, wacha tu. So together as one, let us keep on supporting Akaliba TV. Thank you guys. Support by subscribing to YouTube channel and also support by following the page Akaliba TV. Alafu mambo yanakuwa mazuri. Lakini mabloggers, chill up mazee. Time bado, we still have like a year to go. So tulia, relax mabloggers. Usifanye kitu ndio upendwe na wanasiasa. Mwanasiasa hananga rafiki. Mwanasiasa hana rafiki. Mwanasiasa hana rafiki. It's better you just build your brand by your own. Jenga brand yako. Wachana wanasiasa bwana. Hata kama unalipwa leo, kesho watapita kura akutupe. Wewe jenga brand yako bwana. Support leo, kesho achana na yeye, afanye shughuli yake, ufanye yako. So bloggers, please, please. Naona Trans Nzoia ndio kimechemuka, inabidi hii message iende kwa mabloggers wa Trans Nzoia. Bloggers wa Trans Nzoia. Oh, sijui mama Siyoi, oh, sijui mama Fani Khatun, oh, sijui Eric Wanyama, oh, sijui Chamanuru, oh, sijui Chris, oh, sijui Bisau, why? Oh, sijui kama natembea. Jamani, jamani, jamani. Mimi langu jicho, Papa Collins, mimi langu jicho tu. Na wamaki, na waangalia hapa tu. Asante.